Serikali itusaidie upande hiyo.
A family of a businessman who was reported missing in Burumba Estate in Busia town is now living in fear following the disappearance of their loved one, more than 2 weeks ago, despite filing a missing persons report at the Busia police station. According to his wife, Clemens Kabuke, her husband, 36-year-old Edmond Oreje Ouma, left home at around 7 p.m. in the evening to attend to his butchery business in Cool Estate, never to return home as his phone went unanswered. They suspect Edmond might have been kidnapped, though the motive remains unclear.
Alitoka anaenda kufanya hesabu katika biashara yake ambayo yeye ni muuzaji wa nyama, na kuanzia hiyo siku hatujawahi kumpata. Nilijaribu kupiga simu saa 5 za usiku mara tatu na sikuweza kumpata.
Ilitutia uchungu sana kwa sababu mtu akipotea mara nyingi huwa hawapatikani wakiwa hai, na ili hiyo ilitutia wasiwasi sana. Na ujumbe wangu kwa polisi, wafanye juhudi zote, kama ni tracking, kama ni kutafuta, watafute Eddie, wafanye juhudi zote. 'Cause kuanzia last week Friday mpaka saa hii ni siku nyingi sana.
Wito wangu ni polisi waweze kuharakisha uchunguzi, angalau familia iweze kujua ni nini kinaendelea na tuweze kupata mpendwa wetu.
A retired senior police officer has